Mimi nataka niseme hivi kabla sijasema mambo machache. Huyu naibu wa rais, Abraham Kithure Kindiki anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki? Unajua mimi wakati mmoja, tafadhali tuketi, mimi wakati mmoja nilikuwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Na ile kazi huyu muungwana anafanya ni ile nilikuwa nikifanya wakati nilikuwa naibu wa rais wa President Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake, si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine, niwaulize, angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? Profesa Kindiki ni fire si fire bwana? Sasa mnajua kazi yangu imekuwa rahisi kwa sababu leo niko na msaidizi ambaye anaelewa mambo ya serikali, anaelewa barabara, anaelewa stima, anaelewa universal health coverage, anaelewa elimu, anaelewa mpaka hata maneno ya savings, anaelewa mambo ya serikali. Kindiki ni fire si fire? Si ndio bwana? Sasa tunagawana kazi, si ndio? Na mimi nimefurahi sana yale mambo yote naibu wetu wa rais na deputy party leader wetu wa UDA amesema hapa, sio kazi ya William Ruto peke yake. Hiyo ni kazi ya Wakenya wengi ambao tumeshirikiana na wao. Ni kazi ambayo inahusu wanachama wote wa chama ya UDA. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Tunaelewana jameni? Kwanza mimi nataka kurecognize hapa tuko na candidates ama aspirants wa kiti ya governor. Kama umekuja hapa wewe ni aspirant wa kiti ya governor, simama tukupigie makofi. Hawa majamaa tuko na aspirants wa governor 149. Mwapigie makofi jameni. Wameketi kila mahali hapa. Asanteni, ketini. Hapa tuko na aspirants wanaotafuta kiti ya Senate. Wasimame wakiwa hapa wale wanatafuta kiti ya Senate. Tuko na aspirants 279 wanaotafuta kiti ya Senate. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na kina mama aspirants.
Ni kweli si kweli? Kwa sababu CBC ilikuwa na mzigo, curriculum ilikuwa na mzigo mkubwa kwa wazazi. Mtoto anakuja nyumbani anaambiwa tengeneza gari overnight, sijui shona, sijui nini, shona kitenge upeleke shule asubuhi. Wazazi walikuwa wanasema toa hiyo CBC. Leo mmesikia hiyo kelele ya curriculum ya CBC, si imeisha? Mwenye kunyorosha ni nani? Mwenye kunyorosha ni nani? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Kwa mambo ya TVET, kwa mambo ya TVET, mnajua ya kwamba This government so far has employed 3,300 TVET tutors or lecturers. For a long time, the government had forgotten that sector. Enrollment ya wale wanafunzi wako kwa TVET. You know, ordinarily, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa hapo mbele, nilikuwa nafundisha, I can say this. You should have more young people in TVETs and tertiary colleges than in universities. Si ni kweli? But we found an inverted pyramid. There were more students in university than in TVETs. Today, the figure of TVET students, which was at 297,000 in 2022, has risen to 718,000 in 3 years. Today, we have introduced far-reaching curriculum changes in TVET, including modularization to allow Juakali artisans and other people who want to go to TVET to come in for 2-3 weeks for a module, go back and work, come later for another module, go and work, come for another module, and accumulate a credit system that will give them a final certificate once they finish all the modules. So we have introduced curriculum changes to introduce modularization of the curriculum, to introduce recognition of prior learning, and to introduce the dual training policy that mandates or that makes it mandatory for all TVET students to have industry experience before they graduate. Ni two terms, two term. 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 Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni, mbwekse, mbwekse, mbwekse. Wale ambao wanaongea mambo ya elimu, tafadhali. I want to reiterate what the party leader said recently. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Don't disturb. Wewe hapana sumbua sisi. We are busy fixing the problems that you left in the education sector. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. And you know what surprises us? The people lecturing us about schools, about education, during their tenure, all these problems were manufactured when they were in office. Shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms, all these problems were manufactured when they were in office. And the only track record we know of when they are in office, when they were in office, in that sector of education is selling land for a school here in Nairobi called Ruaraka. Si kuna ardhi iliuzwa hapa ya Ruaraka ya shule? Si mnajua wale waliuza? Hao watu wawachane na sisi. Tutawaibisha. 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 Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe. Wewe. Wacha bwana. Thank you very much. So wasituchokoze, na wakituchokoza tutawaambia vile tuliambia ule mwingine pale Mbeere North. Tutawaambia vile tuliambia ule mwingine pale Mbeere North. Si mulisikia mambo ya Mbeere North? Ile mambo ya Wamuthende. Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Bas. Bas. Number 4. Naomba tuketi jameni. Naomba tuketi. Number 4 ni mambo ya afya.
Mnajua ya kwamba we committed in our manifesto to change the health insurance program. Sio ati ni mambo tulianza wakati tumeingia ofisi. We said we will change it kwa sababu ile NHIF ilikuwa na Wakenya 7 million only, na tukasema ya kwamba hii NHIF iko na ubaguzi. Wakenya ni 55 million but only 7 million were covered by NHIF. Ilikuwa lazima uwe na mshahara, uwe na pesa ndio ukuwe na insurance ya NHIF. Tukabadilisha, tukaleta mfumo wa kufanya kila mtu akuwe sawa. We need to equalize everybody, whether you have a job or you don't have a job, whether you have a salary, you don't have a salary, you have a business, you don't have a business. You can fall sick, you need a medical cover which will take care of you and reduce your medical bills. Today, we have a better scheme that is covering more Kenyans. Instead of the 7 million Kenyans that were covered under NHIF, this morning, under SHA, Taifa Care, 29.2 million Kenyans are registered. Na bado tunaendelea. By December tutafika 45 million. By June next year tutafika 55 million. Hiyo ndio inaitwa universal health coverage ya kila mtu. The challenges that we are addressing now going forward is about the availability of the right drugs in time. Already we have decentralized the availability of health commodities. Hakuna haja sasa kubeba madawa kutoka KEMSA inaenda county headquarters. Madawa sasa inaenda direct kwa dispensary, kwa health center, kwa hospitali. We have also introduced a national equipment support program where we are installing equipment in our health facilities, and we are targeting eventually not to concentrate only on level 6, 5, and 4 as was done previously, but we want to take equipment now to level 2 and level 3 hospitals so that they can have the right equipment. Tuendelee tusiendelee? In terms of primary health care, you know one of the early policy decisions we made under President Ruto was to employ community health promoters. We have 107,000 CHPs